Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani, zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushia mawili matatu kwenye upande wa comment. Ibana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Hapo nazungumzia wale ambao waliweza kutoa kombe hili mara nne mfululizo, kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara. Pia kwenye kombe la FA unaweza kuzungumzia watu waliobeba mara mbili mfululizo kombe hilo, ila kwenye upande wa klabu bingwa barani Afrika uliweza kushuhudia msimu huu mambo yamekwenda ndivyo sivyo, baada ya kuweza kutolewa na Jwaneng Galaxy kwenye upande wa klabu bingwa barani Afrika na kuweza kutupwa hadi kwenye kombe la shirikisho. Sasa pia kwenye upande wa Ligi Kuu Tanzania Bara umeweza kushuhudia mambo pia yamekuwa kama yanaenda kama yanakataa, ukiweza kushuhudia sare nyingi ambazo wamekuwa akiweza kuzipata. Hapa nazungumzia Wekundu wa Msimbazi, na mambo kutokuwa vizuri kwenye upande wa kikosi, kwenye safu ya ushambuliaji umekuwa kama ni mzigo hivi kuna swala la ufungaji, ukiweza kushuhudia Wekundu wa Msimbazi wakitengeneza nafasi nyingi, lakini wakishindwa kuweza kuzitumia kuweza kuwapatia furaha mashabiki zao na kikosi hicho. Kwa hiyo ukiweza kushuhudia kocha mpya akiweza kutua kwa ajili ya kuweza kuongeza nguvu ndani ya kikosi hicho. Hapa nazungumzia Pablo Franco akiweza kutua kutoka kule Uhispania kuja kuinoa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, lakini alikuta Ligi Kuu Tanzania Bara ikiwa imesimama. Kwa hiyo sasa hivi imeweza kurejea kwa weekend hii. Wekundu wa Msimbazi utakuwa uwanjani, ndio utakuwa mchezo wake wa kwanza kabisa akiweza kuishuhudia klabu yake ya Simba ikicheza na wachezaji wake wote. Alikuwepo na uwanja wa Taifa akiweza kushuhudia wachezaji wa timu ya taifa wakicheza, lakini kumbuka pale kuna wengine alikuwa hawapo, lakini sasa hivi anakwenda kuiona Simba kamili yote ikiweza kucheza uwanjani. Kwa hiyo Haji Manara ameweza kutupa kidongo chake kuelekea mchezo huo, huku akiweza kuwatabilia mambo mazuri Ruvu Shooting, lakini akiweza kuikataa Wekundu wa Msimbazi kutokana na mpira ambao wanaocheza sasa hivi, kama vile anakuwa hana imani na klabu ya Simba kama watakwenda kupata ushindi pale CCM Kirumba kwenye uwanja ambao watakwenda kucheza Ruvu Shooting pamoja na Simba. Sasa mimi nakusomea kile ambacho alichokisema Bwana Haji Manara kuelekea mchezo huu. Anasema kwamba kwa pila lao la kubutua, yani kwa mpira wao wanaocheza Simba wa kubutua, hii mechi naona makolo wanaenda kupigwa tena nyingi. Unaona bana, akisema kwamba hii mechi anamesha kama makolo, yani Simba wanaenda kupigwa magoli mengi, ndipo tutajua yule ametoka Madrid au unaona kwamba unaona, akasema kwamba hapa ndio tutajua kwamba yule ametoka Brazil, ametoka Madrid, yani akisema kwamba Pablo kama kweli ametoka Madrid au walikuwa anashika vibegi vya kina Ronaldo. Unaona bana, anasema kwamba huyu kocha alikuwa kwamba sio kocha kama watu wengi wanavyosema kwamba alikuwa anashika vibegi vya kina Ronaldo. Unafahamu kwamba wachezaji wanakuwa na vibegi vyao wanapokuwa akiweza kuingia uwanjani, kwa hiyo akamaanisha kwamba ndipo atakwenda kujua kwamba huyu kocha ni mbeba vibegi ama ni kocha kweli kwenye mchezo dhidi ya Ruvu Shooting. Na unafahamu kwamba Ruvu Shooting wanapokutana na Simba ni kama vile wanakwenda kucheza fainali. Utakwenda kushuhudia mpira mzuri kwa sababu Ruvu Shooting sio timu ya kubeza, na klabu ya Simba kwa mapungufu walionao sasa hivi sio timu ya kubeza, kwa sababu mpira unadunda dakika 90 tutaweza kushuhudia matokeo. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii.